Zangu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla, kuwatangazia kwamba kampuni ya GSM Tanzania Limited ndiyo kampuni iliyoshinda tenda ya ujenzi wa klabu yetu ya Young Africans. Naomba nirudie hapo. Baada ya kamati tendaji kupitia mchakato wote wa maombi yote ambayo yametumwa siku ya Jumamosi, viongozi wetu walimpitisha kampuni ya GSM Tanzania Limited kuwa mshindi wa tenda ya kujenga uwanja wetu wa Young Africans Sports Club. Sasa baada ya GSM kushinda na kamati tendaji kujiridhisha kwa vigezo vyote ambavyo tuliviainisha kwamba huyu ndiyo anastahili, nini hatua inayofuatia hapo mbele? Cha kwanza ilikuwa ni kuwajulisha GSM Tanzania Limited kwamba nyie ndiyo mmeshinda tenda hii ambayo mliiomba. Na baada ya kuwajulisha, tunakuja sasa hivi kujulisha pia na umma kwamba mshindi ni nani. Hatua inayofuatia baada ya kuwajulisha washindi wa hii tenda ni pande hizi mbili sasa kukutana. Pande ya kwanza ni pande ya klabu ya Young Africans Sports Club ambayo ndiyo inamiliki eneo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, na pande ya pili ni GSM Tanzania Limited ambayo yenyewe ndiyo inakuja sasa kujenga uwanja wa klabu yetu ya Young Africans. Naomba nieleweke vizuri hapa. Pande hizi mbili zinapokwenda kukutana, na hili jambo ni jambo linalohusisha vitu viwili. Kwanza linahusisha mahusiano ya kisheria baina ya klabu ya Young Africans na kampuni ya GSM Tanzania, kwa sababu tunakwenda kujenga uwanja. Kwa hiyo kuna mashirikiano hapo yanaingiwa kati ya klabu na kampuni. Kwa hiyo automatic jambo hili linahusisha pia sheria. Viongozi wetu kupata uelewa wa kisheria sasa kwenye mashirikiano haya. Lakini jambo la pili kwenye mahusiano haya kati ya klabu ya Young Africans na GSM Tanzania Limited ni biashara. Kuna biashara hapo inakwenda kuingia kwenye mahusiano haya mawili, kwa maana ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club na GSM Tanzania wanayokuja kujenga uwanja. Kuna biashara hapo itakwenda kuingia. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Kuna sheria kwa maana ya kufahamu sasa modality ya kisheria ya mahusiano haya.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.